Sisi tumetulia, tumesema tutamshukuru Mwenyezi Mungu na tuko tayari kwa uamuzi wa koti hii hata kama hatukubaliani naye. I thank you for peace. You have shown that we are a party that not only believes in unity, that not only believes in Kenya, but believes in peace. Kwa sababu hawa tutawahudumia wao baadaye. Lakini kitu cha muhimu kwanza ni amani. Asanteni sana. Kwa sababu bila nyinyi, kama mmoja wenu angeenda aanze kuhubiri huko shida taabu, si tungekuwa na taabu. Tumekuwa watulivu na tumesema tuheshimu sheria na tumesema tudumishe amani. Na kwa sababu sisi chama chetu ni cha kitaifa, vile tumeonyeshwa hapa kwa introduction, sisi hatuna haja ya kupigana na kabila lolote. Sisi hatuna haja ya kupigana na dini yeyote, because we are all represented here. One party. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru nyinyi na nawashukuru wa Kenya. Na tuendelee kudumisha hiyo amani. Ya pili, kwa sababu nimesema ya kwamba hata kama tumeheshimu waamuzi, kuheshimu waamuzi sio kukubaliana na waamuzi. Tunaelewana? Sisi hatukubaliani na huo uamuzi. Na mimi nimeshangaa kwa sababu nafikiri Kenya ndio nchi ya kwanza duniani, nchi ya kwanza ambao watu wachache ambao hawazidi 6 na kati yao watatu au wanne wameamua ya kwamba hawa ndio wana uwezo kushinda wananchi milioni 15 ambao walijitokeza kwa amani, ambao waliamka mapema kupiga foleni waingize kura moja kwa moja kwa moja kwa moja kwa moja, na wakapiga kura 6.